Tutambue kwamba cheo ni dhamana. Tumie cheo chetu vizuri kwa kuwasaidia wale ambao wako chini yetu, tusiwakandamize, tuwafacilitate ili na wao wafanye kazi katika mazingira mazuri, kwa amani, na huko mbele waendelee kujenga utumishi wa umma. Wajue utumishi wa umma unajengwa kwa misingi ya maadili ya kazi, sheria, kanuni, taratibu, sio ugomvi binafsi wala mamlaka yako sio lazima uyaonyeshe kwa msuli. Watu wanatambua tu, yani wanakuheshimu kwa sababu una hiyo nafasi. Sio lazima uonyeshe. Je, ungekuwa serikali inataka uonyeshe hayo madaraka, basi wangekuwa wanatuvalisha kwenye mabega hivyo vyeo. Jeshini tunaona wanavalisha huko ili utambue. Jeshini unavaa kwenye mabega ili mtu akifika tu anatambua kwamba huyu ni mamlaka. Ni mamlaka. Na ana level fulani, anastahili heshima hiyo. Huku hatuvai kwenye mabega kwa sababu serikali au utumishi wa umma ni utumishi. Kwa hivyo mtumishi utakiwa uonyeshe wewe ni mtumishi wa wote, watumikie watu, kisha watumikie basi watakwenda vizuri. Kwa hivyo hii nilikuwa nasisitiza ile swala la cheo ni dhamana, na tuwajali watumishi wenzetu, tuwasaidie waweze kufanya kazi zao vizuri. Tunaona sisi kwa sababu tuko hapa mkoani basi au tuko makao makuu ya taifa kule, basi ndo tumefika, hatutatoka. Hivi vyeo ni makoti tu. Unavaa koti leo, kesho halipo. Unakuwa kwenye utumishi wa umma, huyu unayomtendea leo, wewe utaretire kesho kutwa, utamwacha yeye yuko. Halafu ukirudi ofisini kila mtu anakukimbia. Unajua kwenye utumishi wa umma ukiwa rude sana au usipowajali watumishi wenzako, utakaa katika ofisi siku ukiretire, siku ya pili unarudi ofisini kutaka haki zako, kila mtu anakukimbia kwa sababu hukujenga mtaji ule, social capital yako haikuwa nzuri katika jamii yako. Kwa hivyo unapokuwa na madaraka unafikiri kwamba umefika, utabaki hapo forever na nini na nini. Utaretire. Utakapo retire, huyu community development officer aliyokuwa mtendaji wa kata kule, sasa ndo anakuwa mkuu wa idara ya, ameshakuwa ndo amekuwa mkuu wa idara ya community development katika mkoa. Na wewe una shida ndogo tu kwenda kumuona unaona aibu.
Katibu mkuu wakati anaongea hapa, kama mlikuwa mna notice kwamba sisi watendaji tuna utamaduni wetu. Anazungumzia uadilifu, uwajibikaji, uzalendo na mambo mengine ambayo alikuwa anayasema hapa. Huo ndio utamaduni wa mtumishi wa serikali. Kwa hiyo ukiwa tofauti na hapo, wewe tunakushangaa. Tunakushangaa wewe mwenzetu upo kwenye utumishi wa aina gani? Kwa hiyo tuendelee kuzingatia utamaduni ambao upo kwenye utumishi wa serikali.